Mtazamaji wa Nashon TV, habari gani za wakati huu tena? Nikutakie wewe ambaye ni umeshakwisha kusubscribe na kulike na kucomment, kila kitu kwamba uwe na wakati mzuri kabisa ukiendelea kuselelea matangazo yetu hapa Nashon TV. Na kwa siku ya leo bana, tumekuletea habari kubwa kabisa ambayo inamhusisha Mwamba wa Lusaka ambaye alisainiwa pale Jangwani, na siku sio nyingi kumekuwa na sitofahamu za hapa na pale, ambapo sasa Simba wamefanikiwa kufikishwa na chama TFF, ambapo habari hiyo kubwa kabisa ambayo imeripotiwa kutokea Yanga pale kwamba Chama aipeleka Simba Sports Club TFF baada ya Clatous Chota Chama kuachana na Simba Sports Club kisha kuitumikia Jangwani kunako klabu ya wananchi. Unaambiwa Simba Sports Club na Chama bado wanazungushana. Taarifa mpya ni kwamba Mwamba wa Lusaka bado hajamalizana na Simba ambao wamekana kuweka ngumu kiasi cha swala hilo kufikishwa shirikisho la soka hapa Tanzania TFF, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa mnyama Simba Sports Club hajaitoa barua ya kumwachia mchezaji huyo release letter, licha ya kuwa nyota huyo ameshamalizana na klabu hiyo. Jana kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilikaa kupitia kesi mbalimbali za wachezaji ikiwemo swala la Clatous Chota Chama, ambapo mara baada ya kikao hicho mwenyekiti wa kikao hicho Said Soud bado hakuja na majibu yatokanayo na kikao hicho, hivyo hakuweza kuweka wazi swala hilo Chama kama nalo lilisikilizwa au halikusikilizwa. Kwa hiyo Chama ameipeleka Simba Sports Club TFF iliyoweza kumsaidia katika kuhakikisha kwamba hiyo nafasi yake ya kupewa release letter inafanyiwa kazi, kwa sababu tunajua Chama ametoka pale Simba Sports Club na alisainiwa tu na Yanga mara baada na alitangazwa na Yanga mara baada ya Simba kumaliza mkataba nao, ambapo alitangazwa saa 6 saa 7 kamili usiku, ambayo ilikuwa ni tarehe 7 tarehe 17 mwezi huu wa 6. Lakini sasa imekuwa issue kubwa kabisa kwa sababu Chama toka amesainiwa na Simba hajapewa ile barua ya kumruhusu kwamba anaweza kuitumikia timu nyingine, kwa sababu Simba wameweka ngumu akiamini kwamba alifanya mazungumzo na klabu ya Yanga akiwa bado na mkataba na Simba. Kwa hiyo Simba ndo maana wametia ngumu katika kuweka ugumu kwenye kumpa release letter. Kwa hiyo mtazamaji wa Nashon TV, endelea kusalia na sisi hapa kukuletea habari kubwa kabisa ambazo zinatokana na hapa Nashon TV kuhusiana na klabu mbalimbali za Tanzania. Nikutakie tu wewe ambaye bado hujasubscribe, like, huja comment, ufanye hivyo ili kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Nashon TV. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.